Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wale wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa hadithi zetu katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 39, hadithi ambayo inaonesha utukufu na nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma huu. Hadithi hii ya 39, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha tajawaza li an ummati, hakika ya Allah tabaraka wa taala ameusamehe umma wangu kupitia mimi, au tunaweza kusema ameusamehe kupitia mimi umma wangu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameusamehe umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya Mtume basi ameusamehe umma huu. Ameusamehe nini? Al-khata'a, ameusamehe umma huu yale wanayoyafanya kwa kukosea, yale ambayo umma huu unayafanya kwa kukosea, basi Allah tabaraka wa taala ameyasamehe hayo. Wanisyan, na pia Allah tabaraka wa taala kupitia mtume, kwa ajili ya mtume ameusamehe umma wake yale ambayo wanayafanya kwa kusahau. Kwa hiyo umma huu umebarikiwa, umma huu Allah tabaraka wa taala kaunyanyua daraja kupitia mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale yote ambayo tunayafanya kwa kukosea, kutokukusudia, basi Allah tabaraka wa taala anatusamehe. Na yale ambayo tunayafanya kwa kusahau, kughafilika, basi Allah tabaraka wa taala anatusamehe. Si hayo tu, wamastukrihu alayhi, na yale ambayo mtu anakuwa amelazimishwa, unalazimishwa, lazima ufanye hili, lakini jambo hilo ni la kumkosea Allah tabaraka wa taala, nawe unakuwa huna njia ya kukwepea, huna pa kutokea, lazima ulifanye hilo kwa kuokoa maisha yako, basi Allah tabaraka wa taala anakuwa amekusamehe katika hilo. Na ndugu zangu, al-khata, makosa, maana yake nini? Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu tabaraka wa taala, wakati ambao akitafsiri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal khata'u an yartakiba al-insanu al-amala an ghairi amdi, ni mtu kufanya jambo pasina kukusudia. Haya ndiyo makosa, hajakusudia yeye, lakini anajikuta amelifanya. Waswahili tunasema kwa bahati mbaya, yani mtu hujakusudia lakini unalifanya jambo ambalo haikuwa katika dhamira yako, basi haya tunaita ni makosa. Na kama ni makosa umefanya kwa kutokukusudia, basi Allah tabaraka wa taala ameahidi kwamba anakusamehe katika hilo. Lakini pia annisyan, kusahau. Na kusahau ni mtu kutokufanya jambo ambalo alitakiwa afanye. Mtu kutokufanya jambo ambalo ulitakiwa kufanya lakini hukulifanya, sababu ya kutokulitekeleza ni kusahau. Pia hili unasamehewa na Allah tabaraka wa taala, kwamba kuna wakati mtu unatakiwa kuswali swala ya dhuhuri, lakini swala ya dhuhuri inapita, unajisahau kabisa kama ni muda wa swala au kama muda wa swala umefika, uko bize na kazi, unakuja kuzinduka muda wa dhuhuri umekwisha, unatakiwa ufanye nini? Allah tabaraka wa taala kwanza anakusamehe kwa sababu ulitakiwa upate madhambi kwa kuto kuswali swala ndani ya muda wake. Ulitakiwa upate madhambi kwa kuiacha swala, lakini Allah anakusamehe kisha anakwambia kwa kuwa muda upo, umekumbuka muda huu wa alasiri, basi inatakiwa uiswali swala ile ya dhuhuri na hakuna madhambi kwako wewe, hakuna tatizo kwako wewe. Kwa hiyo yale ambayo tunasahau Allah anatusamehe pia.
Huu ndio uzuri wa Uislamu na ndiyo nafasi na daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika umma huu. Lakini si hivyo tu, yale ambayo mtu unakuwa umelazimishwa, mtu kakulazimisha fanya kitu fulani na wewe huna namna, usipotekeleza yanaweza yakakukumba madhara makubwa sana. Unaweza ukakumbwa na mtihani mzito na tatizo zito. Basi sheria inakuruhusu kulifanya lile, lakini isiwe inatoka moyoni, isiwe imetoka moyoni, iwe unafanya tu kwa kule kulazimishwa, jambo ambalo unalazimishwa ufanye, lakini hauna nia ya kufanya, bali unafanya kwa lengo la kujiokoa au kuokoa maisha yako. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema Rabbana, watu walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana, ewe Mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, in nasina, endapo tutasahau kutekeleza yale ambayo umetulazimisha, umetutaka tuyafanye, tukisahau, ya Allah usituadhibu kwa hilo, au akhtana, au yale ambayo tutayafanya kwa kutokukusudia, yale ambayo tutayafanya kwa kukosea, ya Allah usituadhibu kwa hilo, sisi waja wako ni madhaifu. Watu walikuwa wakimwomba Allah tabaraka wa taala, na Allah subhanahu wa taala akalipitisha hilo mpaka leo hii linafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kubwa zaidi ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ana nafasi katika umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu yake yeye, angalia, tazameni mambo haya, Allah tabaraka wa taala anatusamehe kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umma huu umekuwa ni umma bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii hadithun hasanun rawahu Ibn Majah, ameandika al-Imam Ibn Majah wal Baihaqi, na pia al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhuma, na wasiokuwa hao wawili katika vitabu vyao vya hadithi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi tuwe ni wenye kuyasikiza maneno ya khairi na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika wa jazakumullahu khaira. Tukutane katika hadithi ya 40 biidhnillahi tabaraka wa taala.